Ni kijana asiyekuwa na jina katikati ya mitaa tunamwona, kazi yake kubwa huwa ni kutumwa huku na kule, kisha anajipatia kitu chochote cha kuendesha maisha yake. Lakini kila mtu alikuwa anamuuliza jina lake alikuwa ni nani. Kijana huyu hadithi yake nasema ya kwamba kipindi ambacho alikuwa mtoto mdogo alitupwa barabarani na wazazi wake, kisha wakajichenga na kuelekea sehemu isiyotambulika. Sasa kijana huyu alikuwa analelewa na bwana mmoja ambaye yeye alikuwa ni mtu wa dini, lakini kazi yake kubwa ni kuwalea watoto kama hawa ambao walikuwa hawana makazi, lakini pia wazazi. Na kijana leo baada ya kufika kwa kiongozi wake akamuuliza, je, yeye anaitwa nani? Mzee akamwambia kwamba yeye jina lake Mungu ndiyo anayejua. Kijana akadhani ya kwamba huenda hili ndio likawa ni jina lake, akaondoka akiwa anashangilia sana akisema ya kwamba kuanzia siku hii ya leo yeye anaitwa kwa jina la Ramjane. Kijana huyo alikuwa na rafiki yake mmoja anayetambulika kwa jina la Muli, lakini pia wote walikuwa wanampenda bimdada mmoja anayetambulika kwa jina la Bela. Kitoto hiki bwana kilikuwa kimfagili kabisa mshikaji wetu Ramjane, kwani mwamba alikuwa anaonekana ya kwamba yeye ni muhuni na wala mambo ya shule alikuwa yafagili sana. Lakini pia siku ya leo anamueleza rafiki yake Muli ya kwamba hata kama naye anampenda Bela, lakini asije akawaza hata siku moja kuunda mahusiano naye, kwani kijana anadai ya kwamba Bela ni mali yake. Lakini siku moja kipindi ambacho alikuwa amekwenda kuiba ndani ya treni bwana, kwa bahati mbaya leo wanakutana na askari mmoja ambaye yeye huwa anapenda sana kula rushwa anayetambulika kwa jina la Chotu. Askari huyo bwana, kipindi ambacho Ramjani alikuwa anamsaidia rafiki yake Muli aweze kutoroka bwana, kwa bahati mbaya akanaswa ndani ya kituo cha polisi bwana. Ramjani alitembezewa kichapo cha kutosha na huyo askari akimwambia kwamba inabidi amtaje rafiki yake ambaye alikuwa naye katika ule wizi. Ramjani alikataa kabisa kumtaja rafiki yake, lakini siku moja alibahatika kuweza kutoroka ndani ya hiki kituo. Mtoto huyu mtukutu safari ikampeleka mpaka kitaani, uso kwa uso anakutana na Muli ambaye kwa sasa alikuwa akavalia uniform za shule. Anamweleza kwamba Cinderella ambaye wao walikuwa wanamzimikia sana anayetambulika kwa jina la Bella, kwa sasa anko wake ameamua kumpeleka shule ya boarding, lakini pia anadai binti yule baada ya kukua atamuozesha kwa mwanaume mwenye pesa za kutosha. Lakini pia Muli anamwambia Ramjani ya kwamba baba yao ambaye alikuwa anawalea ameamua kumpeleka shuleni na kwa sasa ataendelea na masomo. Lakini Ramjani anamwambia Muli ya kwamba yeye lengo lake kubwa kwa sasa ni kwenda kutafuta pesa nyingi ili awe na uwezo wa kumuoa bimdada Bella. Safari inampeleka mpaka kwa muuni mmoja anayetambulika kwa jina Samiri, mtu ambaye alikuwa anaogopeka sana ndani ya hili jiji, na hii ni kutokana na shughuli zake za uhalifu ambazo alikuwa anazifanya, hususan kufanya biashara za silaha pamoja na madawa ya kulevya. Ramjani akaanza kufanya kazi chini ya huyu kiongozi Samiri kwa miaka ya kutosha, lakini pia siku moja akafanikiwa kwenda kuangamiza jeshi zima la mtu mmoja anayetambulika kwa jina la Michi, tena kwa usiku mmoja. Kitu ikamfanya Samiri kuendelea kumpenda sana Ramjani, lakini pia kumpandisha cheo kila itwapo leo. Lakini kulikuwa kuna mwamba mmoja anayetambulika kwa jina la Pano ambaye huyu alikuwa ni mtu wa karibu sana na Samiri. Kwa hatua hii akaanza kuona wivu jinsi ambavyo Ramjani alikuwa anapendwa sana na bosi wake. Leo akaamua kwenda kwa askari polisi, mtu ambaye anatambulika kwa jina la Chotu, askari ambaye anayetambulika ndani ya hili eneo kwa kazi yake ya kula rushwa. Lengo la kufika hapa ni kuweka mipango ya wao kuweza kushirikiana kwenda kufanya mauaji kwa Samiri pamoja na mwamba mmoja alikuwa anatambulika kwa jina la Mitch. Kwa hatua hii Pano alikuwa anatambua ya kwamba huenda atapata nafasi ya kumiliki mali zote za Samiri pamoja na Ramjani. Siku ya tukio ikafika ambapo Ramjani pamoja na bosi wake alikuwa anatambulika kwa jina Samiri alikuwa wapo maeneo ya Kilabata. Lengo kubwa ni kukutana na Mitch, mtu ambaye ndo alikuwa mpinzani wao mkubwa ndani ya biashara zao za madawa ya kulevya. Lakini baada ya kufika hapa, unashangaa Chotu anafika ndani ya hili eneo na kufanya mauaji kwa Mitch, lakini pia bila kumsahau bosi wake aliyekuwa anatambulika kwa jina Samiri. Kisha Chotu akaamua kumchukua Ramjani mpaka ndani ya kituo cha polisi. Ramjani akiwa hapa, Pano anafika na kumweleza kwamba ye inabidi tu aelekee ndani ya gereza kwa muda wa miaka 4, na Pano anadai ya kwamba ye atafanya kazi ya kusimamia biashara zote ambazo Samir alikuwa anazisimamia, lakini pia hata za Ramjani. Na baada ya mshikaji kutoka gerezani, basi watafanya kazi ya kugawana faida ambazo yeye atakuwa akazipata kwa muda huo wa miaka 4. Pano alifanya hivi sababu alitambua Ramjani alikuwa na uwezo wa kutoroka ndani ya hili gereza kabla hata miaka 4 kupita. Hivyo akatambua kwamba endapo Ramjani akitumia miaka 4 gerezani, basi yeye atapata nafasi ya kuendesha hizi biashara ndani ya hili jiji, lakini pia kuwa mtu mkubwa sana ndani ya hili eneo.
kitu ambacho kitampelekea hata Ramjane baada ya kutoka gerezani kushindwa kumfanya jambo lolote baya. Ramjane akakubali, akatumia miaka 4 gerezani, na baada ya kutoka leo rafiki yake Muli anamchukua na kumpeleka Apnagar, sehemu ambapo ndipo yeye pamoja na Muli walipokulia. Kwa sasa sehemu hii Muli ndio alikuwa ni mtu ambaye anahusika kwa kusanya watoto wote wasiokuwa na makazi, lakini pia yatima, kisha kuwapatia makazi ndani ya hili eneo. Ramjane leo anafanikiwa kukutana na bimdada Bela ambaye kwa sasa alikuwa ni mtu mzima, lakini alikuwa anamzimikia sana mtaalamu wetu Muli na wala alikuwa hana shobo yoyote kwa Ramjane, na hii ni kutokana na tabia zake ambazo zilivyokuwa. Leo bimdada anamfuata Muli na kumweleza hisia zake, lakini kiongozi anamchomolea na kumwambia ya kwamba yeye wala hana hisia naye zozote, bali yeye anachojali ni watoto ndani ya hili eneo kuweza kupata maisha mazuri. Japokuwa Muli alikuwa anaonekana alishajipata kimaisha kwa kutimiza malengo ambayo alikuwa anahitaji, lakini alikuwa na kipengele kimoja. Kila siku alikuwa anagombana na askari Chotu, mtu ambaye alikuwa anadai ya kwamba eneo ambalo Muli alikuwa anaishi pamoja na watoto hawa yatima ni eneo la serikali, lakini pia lina thamani kubwa sana ya pesa, na Muli anatambua hilo jambo, bali ameamua kufanya kituo cha watoto yatima katika hili eneo ili aweze kujipatia faida hapo baadaye. Ramjane leo safari ikampeleka mpaka kwa Panu. Lengo kubwa la kufika hapa ni kuhitaji kupata share ambazo alikuwa akaidiwa na mtaalamu wetu Panu, lakini baada ya kufika mshikaji anamwambia kwamba kwa sasa biashara yote inamilikiwa na mtu mmoja anayetambulika kwa jina la Bau. Anadai mtu huyu ndani ya hili eneo ana nguvu sana kuliko hata Samiri ndani ya miaka 4 iliyopita. Ramjane baada ya kusikia hivyo akaamua kuchukua pesa kidogo pamoja na gari la Panu, lakini baada ya kutoka Panu anawatuma vijana wake waende wakamalize Ramjane, kwani alitambua kwa sasa mshikaji atamsumbua sana ndani ya hili jiji. Lakini Ramjane alifanikiwa kuweza kushtukia huu mchoro, anawaangamiza vijana wote wa Panu, kisha safari inampeleka mpaka kwa Bahu. Baada ya kufika hapa, anaamua kuchukua pesa ambazo alikuwa anamdai Panu kiasi cha rupia milioni 10 na kuondoka ndani ya hili eneo. Lakini huku upande wa nyuma mshikaji wetu akaamua kumpigia simu Chotu. Lengo kubwa ni kwenda kumnasa Ramjane pamoja na zile pesa ambazo alikuwa akazichukua. Chotu anafika mpaka Apnagari na kufanikiwa kumnasa Ramjane mpaka ndani ya kituo cha polisi. Lakini Panu baada ya kufika kwa Bahu na kumweleza kwamba inabidi Ramjane aachiliwe, kwani dokumenti zote zinazoonyesha utapeli aliokuwa anaufanya ndani ya mabenki pamoja na wananchi anazo Ramjane, na endapo akizipeleka mahakamani basi wote atakuwa imeisha. Bahu anampigia simu Chotu na kumpa amri aweze kumwachia Ramjane. Kitu hiki kamfanya Ramjane kuweza kueneza lifestyle yake ndani ya eneo la Apnagari. Hata vijana wengi ndani ya hili eneo akaacha kabisa kumsikiliza Muli na kuanza kufuata nyayo za mtaalamu wetu Ramjane, nyayo za kuweza kufanya uhalifu, lakini pia kuishi maisha ya kutokuogopa kitu chochote. Hili kwa Muli kimtindo likaanza kuwa tatizo, lakini pia hata siku moja Ramjane alishtukia ndani ya eneo la Apnagari limeweza kufika lori ambalo lilikuwa limebeba wahuni na kuanza kutembeza kichapo ndani ya hili eneo. Baada ya kutoa msaada akagundua kwamba hawa ni watu ambao walikuwa wametumwa na Panu pamoja na Bahu. Anafika kwa hawa viongozi na kuwauliza ni kipi ambacho kimejiri mpaka afanye jambo kama hilo, lakini leo akapata kutambua ukweli ya kwamba eneo la Apnagari mtaalamu wetu Bahu pamoja na Panu alishaliweka sokoni kwa bilioni 1 anayetambulika kwa jina la Baweja, ambaye alishawapatia pesa za kutosha, na yeye anadai ya kwamba hilo ni eneo ambalo anahitaji kuweza kuweka majengo ya biashara. Ramjane anawaambia washikaji inabidi ile eneo aweze kuliacha kabisa, kwani na kumbukumbu kubwa za utoto wake, lakini pia alitambua ni eneo ambalo anaishi rafiki yake kipenzi pamoja na bimdada anayetambulika kwa jina la Bela. Ramjane baada ya kugundua kwamba kulikuwa kuna njia yoyote ya kuweza kuwazuia hawa viongozi kuwafukuza kina Muli ndani ya lile eneo, leo anafanya kazi ya kwenda kumwangamiza kiongozi mmoja anayetambulika kwa jina la Baweja, mtu ambaye ndo alikuwa kiongozi katika huu mradi wa kuwafukuza kina Muli ndani ya eneo la Apnagari. Chotu anafika Apnagari, lengo kubwa ni kuweza kumnasa mtu ambaye alisaidiana na Ramjane, lakini pia kumfahamu muuaji halisi wa Baweja katika harakati za kuweza kutembeza kichapo kwa hawa wananchi ili waweze kumpata muuaji. Bwana Chotu siku hii ya leo anaamua kumwangamiza mtoto mdogo anayetambulika kwa jina la Potu. Ni dogo mwenye umri wa miaka 14. Huzuni ikatawala Ramjane. Baada ya kufika hapa, Muli akaanza kumlaumu na kumwambia kwamba tokea afike ndani ya hili eneo kila kijana anatamani kuishi kama Ramjane na wala hatamani kabisa kwenda shuleni na kupata kazi nzuri. Hivyo anamwambia mshikaji ya kwamba ameleta balaa ndani ya hili eneo. Ramjane anaamua kujichenga, safari inampeleka mpaka kwa Bela, anaenda anambembeleza bimdada aweze kuondoka naye ndani ya hili eneo, kwani alikuwa anaamini ya kwamba Bela alikuwa naye anampenda, lakini dada anamkataa, anamwambia kwamba yeye wala hana hisia naye zozote. Kitu hiki kamfanya Ramjane kuweza kukasirika na kuondoka ndani ya hili eneo. Muli baada ya kulitambua hili swala anamfuata Bela na kumbembeleza sana, kisha anamwambia kwamba ni kweli mimi ninakupenda, lakini kwa kuwa Ramjane naye anakupenda, lakini maisha anayoishi sio sawa kwa sasa. Hivyo akamuomba bimdada aende akakubali penzi ya Ramjane, kisha afanye kazi ya kumsaidia aondokane na maisha ya kigensa na kuishi maisha ya kawaida. Dada anaamua kuondoka na kufuata ushauri wa Muli. Safari inampeleka mpaka kwa Ramjane, lakini Bela kila itwapo leo alizidi kumchoka Ramjane, na hii ni kutokana na maisha ambayo yeye alikuwa anaishi, kwani mshikaji alikuwa ashauliki hata kidogo. Yeye alikuwa anaamini ukiwa na pesa basi chochote katika maisha unakipata, lakini pia mguu wa kuku ndio suluhu ya matatizo yote katika maisha yake. Muli siku moja baada ya kupokea pesa kutoka kwa Ramjane, tena zilikuwa ni pesa za kutosha, akatambua ya kwamba hizi ni pesa ambazo zimepatikana kwa njia isiyokuwa ya halali. Anafika kwa Ramjane na kukataa pesa zake za kigangsta na kumwambia kwamba inabidi aachane na maisha ambayo yeye anaamini ya kwamba ni sawa wakati alikuwa sio sahihi. Ramjane akawa ni mbishi, kitu ambacho kapelekea marafiki hawa wawili kuweza kugombana na Muli baada ya kuondoka, Bela akaanza kumchana Ramjane akimweleza kwamba kitu alichokifanya sio sawasawa, cha kumrushia maneno mabaya rafiki yake, kwani bimdada anadai ya kwamba yeye pamoja na Muli wana mahusiano ya kimapenzi na hakika walikuwa wanapendana sana, lakini kwa lengo la kumsaidia Ramjane, Muli akaamua kukata tamaa kwa penzi la bimdada Bela ili rafiki yake aweze kubadilika. Dada anatema cheche kisha anajichenga, kitu hiki kamfanya Ramjane kuweza kujisikia noma. Lakini leo baada ya kufika kwa Panu pamoja na Bau, akagundua hawa washikaji wameweka mipango ya kwenda kumwangamiza Muli pamoja na raia wote wanaoishi ndani ya eneo la Apnagari. Lakini leo Ramjane akachukua maamuzi ya kumwangamiza Bau pamoja na Panu, kisha safari ikampeleka mpaka Apnagari. Kwa sasa Chotu pamoja na jeshi lake walifika ndani ya hili eneo kwa lengo la kumkamata Ramjane pamoja na raia wote ndani ya hili eneo. Lakini baada ya kufika, Ramjane leo anaamua kumwangamiza Chotu huku raia wakiwa wanashuhudia. Baada ya kufikishwa mahakamani, watoto ambao wote walikuwa wanaona ya kwamba maisha ya Ramjane yalikuwa ni mazuri wakawa wanamshabikia sana, kwani hata siku hii ya leo Ramjane kwa ujasiri mkubwa anamwambia hakimu yeye haogopi kufa na yeye amehusika kwenye mauaji ya watu watatu. Hakimu akaamua kumpatia hukumu ya kunyongwa mpaka kufa mtaalamu wetu Ramjane. Na kipindi ambacho alipokuwepo gerezani akisubiri siku yake iweze kutimia, bwana leo alifika Muli na kuanza kumwambia maisha anayoyaishi sio sawasawa, lakini pia kitu alichokifanya kimepelekea watoto wengi kuweza kufuata nyayo zake. Hivyo anamuomba aweze kuzungumza na watoto waachane kabisa na kuamini maisha ya Ramjane alikuwa ni sahihi wakati alikuwa sio sawasawa. Siku ilipofika Ramjane kwenda kuning'inizwa kwenye kitanzi, bwana leo mtaalamu wetu Muli pamoja na vijana alikuwa anamshuhudia. Baada ya kuwafikia mshikaji akaanza kuomba akilia kwa uchungu mkubwa akisema kwamba inabidi waweze kumsamehe. Ramjane alikuwa anafanya hivi ili kuweza kumsaidia mtaalamu wetu Muli pamoja na hawa vijana wasije wakaishi maisha kama yeye ambao alikuwa anayaishi, lakini pia ilikuwa ni njia mojawapo ya kutimiza hitaji ambayo rafiki yake alikuwa akamuomba aweze kumfanyia. Watoto baada ya kugundua kumbe hata Ramjane naye alikuwa anaogopa kifo, akaamua kuvua vitambaa vyekundu, ishara ya kujivua rasmi kwenye genge la mtaalamu wetu Ramjane. Mwamba anaenda kuning'inizwa. Lakini upande wa nje Muli baada ya kutoka anakutana na bimdada Bela akiwa akashikilia barua kutoka kwa Ramjane. Barua ilikuwa na ujumbe mzito ukisema ya kwamba ni kweli anajutia sana mambo yote aliyoyafanya katika maisha yake, hususan kuingilia penzi la Muli pamoja na Bela, kwani anasema ya kwamba endapo angetambua mwanzoni ya kwamba Bela alikuwa anampenda Muli, basi yeye asingetia mguu wala pua yake katika mapenzi yao. Lakini pia anaomba msamaha na kusema ya kwamba anaomba watoto wote ndani ya mtaa Apnagari wasije wakaishi maisha kama yeye aliyoishi mtaalamu wetu Ramjane. Bwana, hapa ndo tunafika mwisho wa picha yetu. Lakini kama umependa video hii na umeenjoy, basi usisahau kushare, kulike na kusubscribe ili kuwa mwanafamilia kupata vigongo vikali kama hivi kila siku.